Ebeneza TV.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Jacquline Hamasi, ni kijana ambaye nampenda Mungu. Mada ya leo ambako ni tunasema, je, ni kwa nini vijana wengi wanachelewa kuoa au kuolewa? Nianze kwa upande wa mwanaume kwa sababu mwanaume ndi main kuu ya hii topic. Mwanaume mara nyingi wanaogopa ama anachelewa kuoa kwa sababu kuu mbili au tatu. Moja, unakuta anasema anaogopa majukumu. Mbili, anaweza akasema nani atanipenda na hali niliyokuwa nayo. Tatu, anaweza akasema kwamba maisha haya, je, nitapata mtu wa kutulia naye? Lakini nikwambie kijana, hata neno la Mungu limesema apataye mke apata kitu chema tena cha thamani kutoka kwa Bwana. Vile ulivyo, haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi unachimba mitaro, unasukuma mikokoteni, unafanya nini, lakini ukipata mtu sahihi ambaye katika maisha yako unaweza kukuta unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama ulikopo chini ukainuka ukaenda juu. Usiogope, yani labda yule dada yule atanionaje mimi the way nilivyo, ninavaa hivi, nakaa hivi, sina kitanda, lakini una uwezo wa kupanga chumba. Iko ni kitu kikubwa ukiwa una uwezo wa kupanga chumba, ukiweza kumhudumia hata mtu mmoja wawili, haina shida. Mwanamke ambaye ni mwema, ambaye ni mzuri, atakupenda jinsi ulivyo, haijalishi uko kwenye hali gani. Kwa hiyo vijana wenzangu, msiogope kuoa. Yaani usiogope majukumu. Usidhani ukikaa hivyo hivyo bila kuoa umri unazidi kwenda. Kuna leo na kesho. Je, umri unavyozidi kwenda, nani atakusaidia kwenye changamoto yako? Uko kitandani unaumwa, nani atakusaidia? Atakupeleka hospitalini. Haya, kuna yale majukumu ya kila siku, kupika, kuosha vyombo. Wanaume najua ni wavivu sana kwa hivyo vitu, hawapendi kabisa, yani kuosha vyombo, kupika, sijui kufua. Haya, msaidizi wako yuko wapi sasa kusaidia kufua, kupika? Tuondoe huruka za kwamba wadada wa siku hizi wanapenda pesa. Hapana, sio kweli. Wapo wanaopenda pesa na wapo ambao wana moyo wa dhati. Sema tu haujafunguka, uoga wako unakuponza, unakushindwa kufikisha sehemu husika, ambako hata kuna hiyo uchumi wako unasema mpaka nifanikiwe. Hautofanikiwa. Pata ubavu wako uone kama mafanikio hatakuwepo. Na kwa upande wa wadada ambao unasema mimi kwamba naogopa mwanaume wa design hii, hapana. Kama ni ubavu wako atakubeba kwenye hali yoyote. Kama ni mtu ambaye mwenye upendo, achana nao vijana wengine ambao anakuonyesha anakupenda leo kumbe hana lolote, swaga zake ni kuharibu, kukuchafua tu na kuendelea mbele. Stick, muangalie mtu kijana ana lengo gani, angalia akili yake, ufahamu wake, anawaza nini, malengo yake ni yapi, future yake ni ipi. Nenda naye huyu ambao unamwona kabisa ana future, hata kama hana kitu, ana sehemu ya kulala, au kama ndo anaanza maisha, usiangalie leo yake, angalia kesho yake atakuwa wapi.